Mimi naitwa Asteria Mvungi, of course hii si nyingine bali ni AyoTV Entertainment, AyoTV burudani, na mimi niko hapa kukupa zile updates za vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii, of course entertainment and everything. Sasa jana bana, baada ya WhatsApp kupotea kwenye, yani kupotea hewani, like watu wameona kabisa like WhatsApp is not working. It was crazy man. Kila mtu like, unajua WhatsApp ni mtandao ambao like any other social networks, watu wanatumia Instagram, Periscope, Twitter, Snapchat, lakini it's different from WhatsApp. WhatsApp watu wanatumia on a daily basis. Sasa baada ya WhatsApp kutoonekana hewani for quite like kama lisaa lizima na madakika hivi, kuna watu wakaanza kuniambia, "Asteria, tunafanyaje? WhatsApp is not here," sijui nini na nini. Watu wakawa wanaongea vitu vingi, yani kama umepoteza yani kitu fulani hivi kwenye maisha, nitaishije and vitu kama hivyo. Sasa tuliongea na watu ambao wakati ile tukio, maana most of the people walikuwa wamelala, wengine hata hawajui kama WhatsApp haikuwepo hewani jana, wengine wamekuja kujua baada ya kuona like breaking news ama watu wanaongea asubuhi. Sasa wakati ile tukio linaendelea, kuna watu ambao walikuwa active kwenye simu zao, wanafanya mambo yao, wanaongea, labda wanafanya biashara, whatever and everything like that. Sasa tuliongea na watu ambao walikuwepo active muda huo. Tumeongea na Billnass kutoka Bongo Flava na amesema, just listen to him.
Mimi kama Billnass, cha kwanza jana muda ambao WhatsApp imetoweka ni muda ambao nilikuwa na chat na watu kama wanne hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilikuwa naona, mbona message haziingii wakati alafu imeishia katikati, huyu labda nimemtumia picha hajajibu chochote, mwingine hivi. Sasa nikawaza kuna tatizo gani, mbona watu wote ninao chat nao hawa reply? Umeona? By then tena nikazima simu nikaiwasha, nika nini data, lakini nikawa nahisi tu simu labda imestaka au nini, lakini nikashangaa DM zinaingia na Twitter na email zinaingia kama kawaida, kwa sababu simu yangu iko active sehemu zote. Hasa kuna mtu ambaye alikuwa ananipigia WhatsApp call hanipati, na yeye naona kule WhatsApp yake imestuck. Kwa bahati nzuri kuna jirani yangu naye tena akaja akaniambia, bwana, simu yangu inazingua WhatsApp, unaweza kuniangalizia hivi na hivi na hivi. Nikagundua kumbe tatizo inawezekana hapa nyumbani kwetu labda network inasumbua. Then kuna mtu akanicheki DM akaniambia mimi nilikuwa nakutafuta WhatsApp call sikupati, ambao yeye yuko China sasa. Kwa hiyo nikajua kumbe ni dunia nzima, mpaka mtu yuko China, mpaka mtu yuko wapi. Kwa hiyo hapo nika realize kwamba kumbe kuna tatizo. Nika tweet muda huo huo kwamba kama WhatsApp yako ina matatizo, hebu retweet hii tweet, ama kama WhatsApp imekuletea mieusho, hebu retweet ili nijue ni watu wangapi. Nikakuta retweet ziko nyingi na watu wengi wanalalamika. Kwa baadaye ndo nikaona kwenye kwa Millard na updates zingine zingine, nikaona kwamba kumbe ni tatizo la ulimwengu mzima. Kwa hiyo bahati nzuri mimi sikuiuninstall, ila yule mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye ambaye yuko China, yeye aliuninstall, akaniambia ni mpaka nimeinstall nimefanya nini, lakini bado. Kwa hiyo nikagundua kumbe ni tatizo la ulimwengu mzima. Lakini pia baadaye ilivyorudi nikuta ni watu wachache, yani kuna watu wengine imerudi kwa watu wengine bado, kwa sababu nilikuwa bado niko macho kama saa 7 hivi. Nikawa kwenye group moja mimi na mshikaji wangu tu ndo tuna chat. Kwa hiyo nikagundua bado ina tatizo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa najua kama ingepotea ni vitu vingi ningepoteza, kwa sababu mimi WhatsApp kwangu it's like everything, na chat sana na hiyo WhatsApp, natuma picha, natuma video, naongea WhatsApp video call, naongea WhatsApp call za kawaida. Kwa hiyo all in all tunashukuru Mungu kama hivi vitu vinaendelea.
Umemsikia Billnass situation ilivyomkuta bana. Wewe ilikuwaje? Unaweza pia ukaniandikia hapo chini kwenye comment section. Unaweza kukaa karibu na kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat na kila sehemu kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Mimi naitwa Asteria Mvungi.